Kwa matukio ya magonjwa ya milipuko na magonjwa yanayotokana na udhibiti hafifu wa taka. Ndugu wananchi, hatua hii ya wadau wetu kutuletea vifaa vya kuhifadhia taka ni muhimu katika kuboresha usimamizi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa kuhifadhi taka na usafi wa mazingira. Shughuli za usafi wa mazingira zitategemea sana vihifadhia taka ili kudhibiti taka zisitupwe ovyo, pia kurahisisha usimamizi wa taka na kupelekea mji wa Bagamoyo kuwa msafi. Hivyo tunawashukuru wadau wetu na kwa kutuletea vihifadhia taka hivi, na tunawaombea waendelee kuwa na moyo huo huo wa kujitolea, kwani bado tunahitaji wa vihifadhia taka kwenye maeneo mbalimbali ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Wito wangu kwenu ni kuzingatia kwa umakini lengo la vihifadhia taka hivi ili viwe ni chachu ya kuimarika kwa usafi wa mazingira kwa manufaa ya wadau wote, jamii na mazingira kwa ujumla wake. Naomba nitamke kuwa hafla hii imefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Bagamoyo oye! Bagamoyo safi! Wafanyabiashara oye! Asanteni sana.
Alinunua iwe moja tu plastiki hizi, basi binafsi nitafika naye mbali, nawezekana akazilipa 100 hizi, kwa sababu atakuwa haungi mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi. Kwa hiyo wale wote wanaojihusisha na biashara za ununuaji plastiki, wakiona plastiki za design hii wasikatae. Cha kwanza wamzuie aliyeleta, lakini pili watupe ushirikiano ili sisi tuje tutimize wajibu wetu kwa namna ya watu wa design hiyo ambao watakuwa wahalifu. La mwisho la kumalizia, niwaombe ndugu zangu, dustbin sasa zinaenda kuwekwa katika maeneo yetu. Tujitahidi tusitupe taka ovyo. Siku moja tu tuliwahi kushusha hapa polisi jamii katika soko letu hapa, kelele zilikuwa nyingi kwa sababu ni mfumo ambao hatuja uzoea. Mimi naomba nitamke rasmi sasa kama diwani wenu wa kata ya Dunda, tusitupe taka ovyo. Taka tuingize katika dustbin, na afisa afya na timu yake ya kamati ya usafi wa mazingira ya kata watawajibika katika kuhakikisha hizo dustbin.
Steven John ni mwenyekiti wa soko la samaki mahali hapa Bagamoyo, na tunashukuru Mungu tumepata soko zuri, soko la kisasa, kwa sababu miaka mingi sana tulikuwa tunaomba ili tuweze kuwa na soko hili la kisasa, lakini tunashukuru Mungu tumepata soko hili la kisasa na tunalitumia vizuri, na wadau wengi kutoka sehemu mbalimbali wanafika mahali hapa ili kulitumia soko hili.
Nataka niulize mwenyekiti, unafikiri sababu ya labda taka kusambaa ovyo ni sababu ya kuto kuwepo kwa dustbin au ni uelewa wa wananchi kuhusu kutunza mazingira?
Kwa kuenea taka ovyo ni kwa sababu ya vitendea kazi hamna vya takataka. Lakini kama vitendea kazi vya takataka vipo, ninaamini takataka haziwezi kusambaa ovyo kwa sababu vitendea kazi vipo. Na ukiangalia changamoto yetu ya soko ilikuwa vitendea kazi vya takataka vilikuwa hafifu. Na ukiangalia tuna majengo mengi, na ukiangalia mahali hapa vitendea kazi vyetu vya takataka viko vichache kama vinne. Sasa soko kama hili vikiwa na vitendea kazi vya takataka vichache, inakuwa ni changamoto sana.
Asante. Kwa jina naitwa CPA Mote Eliudi, ni Deputy Director, mkurugenzi msaidizi wa Fisher Records, ambayo makao makuu yetu yapo Dar es Salaam, na tumekuwa tukishughulika na sana kuzalisha miziki mbalimbali pamoja na kufanya matamasha mbalimbali na kuna ukuzaji wa vipaji. Sisi kama Fisher Records tuliona kuna changamoto kubwa sana ya namna ambavyo taka zimekuwa zikitupwa, lakini kumekuwa kuna enforcement ambayo imekuwa ikifanyika na halmashauri mbalimbali na baadhi ya taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya utunzaji wa takataka, hasa utupaji wa takataka ovyo. Lakini tukaja kugundua changamoto ambayo imekuwa kubwa kwa wananchi, wanalazimika kutupa takataka lakini hamna mahali pa kutupa. Hivyo wengi wamekuwa wakitembea nazo kwenda mwendo mrefu wakiwa wameshika takataka mkononi na kusababisha kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Kama hivi tunaona na mafuriko, mitaro inaziba kwa sababu takataka hazitupwi mahali Mahali ambapo ni salama, ambapo anastahili kutupwa. Hivyo tukaanzisha kampeni ya kuweka dustbin, na hii kampeni pia tukiwa pamoja na washirika wetu tunatarajia kuifanya nchi nzima. Hapa Bagamoyo imekuwa ni sehemu ya mwanzo tu, na tutaanza na Bagamoyo. Kama hivi tumeanza kwenye soko, tutakuja kwenye mitaa ya Bagamoyo, tutaenda na public place mbalimbali za Bagamoyo. Baada ya kumaliza tutahamia wilaya nyingine mpaka tutakapokuwa tumekamilisha nchi nzima, ili kusaidia azma ya serikali ya utunzaji wa mazingira na kupunguza hizi shida ambazo zinatokana na kutokutunza mazingira vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.